Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar, a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Wa 'an Ibn Umar radiyallahu anhuma, hadithi inatokana na Sayyid Abdullah bin Umar, Mwenyezi Mungu awalie radhi yeye na babake. Qala, amesema naha Umaru an bai'i ummahati al-auladi, AMEKATAZA Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu na kuwauza hawa ummahati al-auladi almustawlada, mwanamke kijakazi aliyezaa na bwana wake. Kijakazi huyu kazaa na bwana wake anaitwa ummul auladi. Naam, huyu amekataza sana Umar kumuuza huyu. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule mtoto yule anafata asili kwa baba, anakuwa ni muungwana. Huyu mama anakuwa ni mtumwa. Sasa ikiwa utamuuza utamfarikisha huyu mtoto, hawezi kumilikiwa akamfuata mama, itabidi umfarikishe baina mama na mtoto. Mfahamiana? Kwa hivyo amekataza Mtume na sala kwamba anasema naha Umar, amekataza Umar an bai ummahati al-aulad, na kuwauza hawa ummahati al-aulad, mamama hawa watoto. Faqala, akasema la tubau wala tuhabu wala turathu, hawauzwi. Zote fi'l mudhari majhuli hizo, na fi'l majhuli na fi'l maalum. Majhuli kama kusema yudhrabu, anapigwa. Maalum yadhribu, anapiga. Yaakulu maalum, anakula. Yukalu, kinaliwa, majhuli. Unafahamu eh? Yashrabu, anakunywa, maalum. Yushrabu, kinanywewa, majhuli. Haya, huwa kaondosha faili kwa naibu faili. Basi la tubau, hawauzwi au mama, wala tuhabu, wala hawatolewi hiba. Mtu anasema namtoa hiba huyu, nampa mtu fulani, namgea. Anaweza kupoa hiba mke kija kazi, lakini sio huyu. Mtu anaweza kutoa mtumwa akampa mtu hiba. Bi Khadija amempa hiba Mtume sallam Sayyidina Zaid bin Haritha, sawa? Alikuwa mtumwa wa Bi Khadija radhiallahu anha, radhiallahu anhuma, na yeye ni sahaba Zaid bin Haritha. Alafu Mtume akamwacha huru hiba, basi pia hatolewi hiba, wala turath, wala harithiwi. Akija akafa sayyid kwamba harithiwi, harithiwi. Maneno anasema Sayyidina Umar bin Khattab, sawa? La tubau, hawauzwi, wala tuhabu, wala hatolewi hiba, wala turath, wala hawarithiwi. Yastamtiu biha ma bada lahu, huyu bwana huyu sayyid atastarehe naye mkewe, ma bada, kile kilichodhihiri kwake. Huko sema mabada, yani kula ma arada, ndio maana mabada, kila akitaka kustarehe naye atastarehe naye. Ummul aulad, mama watoto wake, kija kazi chake, na watoto wake ni watoto wake, wananasibisha nao, wanakuwa ni waungwana, wanamfuata baba yao katika asili, sawa? Wanamfuata baba katika asili, hawawi watumwa, watakuwa watoto watumwa. Bwana akimwozesha kijakazi chake kwa mume mwingine, sawa, mume awe muungwana awe mtumwa, mfahamu eh? Sawa, mume awe muungwana awe mtumwa, mtoto ataingia ndani ya utumwa katika masharti, kwa sababu magumu, haiwezekani kumuoa kijakazi ila mpaka iwe mtu hana mahari, hana uwezo wa mahari, hana.
Anahofia laana, kufanya zinaa, kufanya uchafu, tambua wewe mwanamke kijakazi. Kwa sababu gani? Anapatikana vilali, mtoto wake anaingia na utumwa. Unaona mashaka? Sasa ilipokuwa yeye hawezi kukaa, anaweza kufanya uchafu, mahari ya kuwapa wanawake ungwana hana, inabidi awe mwanamke kijakazi kwa usalama wake. Lakini sasa itakuja kutokea maafa ya mtoto atakwenda kwa bwana, kwa ni mtumwa, fahamu, au akaozeshwa mwanamke yule na mtumwa mwenziwe, pia atakuwa pale. Masala mengine hapa, Saidi anaweza kustarehe naye huyu mtumwa wake, sawa eh? Hamuuzi wala kwa vile kazaa naye, tufahamiane vizuri eh? Kwa vile kazaa naye hamuuzi, hamgawi wala harithiwi, kwa sababu watoto wake wale ni waungwana. Alafu anasema yastamtiu biha ma bada lahu, atastarehe naye kila kitaka, kama alivyofasiri Mundana Ibanatul Ahkam, umefahamu eh? Kila kitaka kustarehe naye atastarehe naye, ndio ma bada lahu, kila atakapomdhirikia haja anataka kustarehe naye atastarehe naye, haki yake. Fa idha mata, akifa sayyid, fahiya hurratun, ummul aulad atakuwa huru. Sawa. Maneno ya Sayyidina Umar Khattab, rawahu Malikun wal Baihaqi rahimahumullah, amepokea. Waqala nani hii? Qala hii anasema hii, waqala, na amesema huyo al-Baihaqi ndio mwisho. Rafahu baadhi ruwati, kwamba wamerufaisha hadithi kuifanya marfuu baadhi ya wapokezi. Naam, Baihaqi akasema hivyo. Fawahim, basi ikawa kumeingia kama udhaifu. Wadhalika, na hilo, anna Sufyan Thauri, humo ndani Ibana, kwamba huyu Sufyan Thauri wa Fulih au Falih ibn Salim rawayahu an Abdullah ibn Dinari an Ibn Umar an Umar mawqufan. Hawa wawili Sufyan Thauri na Falih ibn Salim rahimahumullah, wao wamepokea kutoka kwa Abdullah bin Dinari na yeye kutoka kwa Ibn Umar, Sina Abdullah bin Umar, na yeye kapokea Sina Abdullah kwa babake an Umar mawqufan, hadith mawquf. Hadith mawquf ni ambayo imetegemezwa kwa sahaba. Wama adhaftahu ila ashabi min qawlin wa fi'lin fahuwa mawqufun zukin. Ile hadithi iliyotegemeza kwa sahaba ikiwa ni kauli, ikiwa ni kitendo, ukasema kafanya kitu kadhaa sahaba, basi hadithi ile huwa ni mawquf. Au tara Ibn Umar ala dabba, mfahamu eh? Imetegemeza ni kitendo, amesaliwiti Sayyidina Abdullah bin Umar juu ya mnyama. Hadithi inakuwa mawquf, ya hadithi mawquf. Sasa ina masharti yake. Tumesoma da mustalah hadithi hapo. Mtu arudi tu tena atizame ile hadithi mawqufu vipi hukumu yake. Alafu akasema wa khalafa Abdul Aziz ibn Muslim, wamekhalifu hawa Sufyan ibn Thawri na huyu Falih ibn Sulaim, Abdul Aziz ibn Muslim wa Abdullah bin Ja'far na Abdullah bin Ja'far. Fa riwayatu Sufyan rujihat bi riwayati, hii riwaya ya Sufyan Thauri na hii ya Falih hii imetiliwa nguvu kwa riwaya zilizopokewa, ni annahu ajallu wa athbatu min Abdul Aziz, kwa sababu ni tukufu mno na yenye thabiti mno kuliko hii Abdul Aziz huyu ibn Muslim na walopokea huyu Abdullah bin Jafar, ni njia zile za mapokezi. Faturjahu alwaqf, fatarjahu alwaqf ala rafi, ikawa imepata nguvu hii waqf juu ya ile rafi. Harufu hadithi ya marfu ina nguvu, lakini imepata nguvu. Ala anna baadhi alhufadhi, kwamba baadhi ya mahufadhi hadithi rajaha arrafa, wametilia nguvu hiyo rafi. Walaysa al-amru kadhalika, hapa lakini haikuwa hivyo. Wama qala al-Baihaqi fa huwa sawab, aliyosema ni Imam Baihaqi ndio ya usawa. Imam Baihaqi kasema nini? Imam Baihaqi waqad wafaqa al-Baihaqi ad-Daraqutni, Na leo muwafiki al-Imam Baihaqi, Daraqutni wa Abdul Haq wal Hakim wa ghayruhum, wote hao. Na Daraqutni kamuunga huyu al-Baihaqi kwamba hadithi hii ni waqf, mawquf manake ala Umar, waqfu ala Umar. Wa mithluhu qala Abdul Haq qala sahib al-Imam المعروف فيه الوقف والذي رفعه ثقة ثقة وفي الباب آثار عن الصحابة. Na maneno mengi, hadithi kama fupi, lakini na mambo mengi ndani. Naam, Mtume sallam hapa asema ndani ya Subul Salam, anasema wa fil babi atharu an sahaba, kuna athari inatokana na masahaba ridwanullah alaihim. Waqad akhraja al-Hakim wa Ibn Asakir wa Ibn al-Mundhiri an Burayda radhiyallahu anhum qala kuntu jalisan inda Umar, nilikuwa mwenye kukaa mbele za Umar. Idh samia saihatan, idh samia saihatan, pindi hafla asikie ukelele. Qala ya Yarfa, kamwita mtumwa wake aliokuwa mtumwa wake kama huru, ya Yarfa undhur, akamwambia angalia, ma hadha saut, sauti hii vipi, ni sauti gani? Fanadhara, akaangalia. Thumma jaa, kisha karudi huyu Yarfa. Faqala, akasema jariyatu min Quraishin tubaun ummuha, mwanamke huyu anatokana na Quraish, anauzwa mamake. Sasa apia kelele mwanamke huyu mamake anauzwa. Faqala Umar, Sayyidina Umar akasema ud'u li almuhajirin wal ansar, niitie mimi nilinganie waje kwangu muhajirina na ansari ridwanullah alaihim. Falam yamkuth sa'atan hatta imtala'at ad-dara wal hujra, hakukaa muda ila nyumba imejaa ile ya Sayyidina Umar na chumba kile. Fahamidallah, akamhimidi Mwenyezi Mungu, wa athna alayhi, akamsifu. Thumma qala Sayyidina Umar, kisha akasema radhiallahu anhu, amma ba'du fahal kana fi ma jaa bihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alqati'a, je, katika alokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna mambo ya kukatana, watu wakatane? Tupo eh? Tayib. Qalu la. Hey, Muhajirin sasa hapana, hakuna habari hiyo, Mtume hakuleta habari hizo, watu wakatane. Sio kukatana vipande vipande, kukatana udugu, sawa? La yadkhulu jannata qati'un, haingii peponi mwenye kukata udugu. Hadithi ya Mtume sallam, haingii peponi mwenye kukata udugu. Na watu hata mtu jamaa yake kwamba jamaa yangu lakini kwa mbali, hata iko kwa mbali, jamaa yako jamaa yako tu. Vipi unasema kwa mbali? Jamaa yako bwana. Au ikiwa hali yake kidogo hataki hata ajulikane kama jamaa yake. Wako watu hao, jamaa yake yule jamaa kidogo hali yake hoi hai, asi akisema jamaa yake itakuwa aibu kubwa sana, sasa kimya, anaweza kapita mbele za na aibu pale, hata kisha kupita huko akaona watu kama wakuzinduke, alopita nimemwona yule, hata jamaa mtu basi jamaa yangu yule. Sasa watu kila kitaka kuvuta ile picha sura akumbuke jamaa yangu amesi vibaya, maana yake anaona bora aseme hivyo hivyo, bila akatusalimia hapa atupa mkono, hata mnakambuduki mengine bwana, jamaa yangu lakini kwa mbali. Kwa mbali wapi? Jamaa jamaa mbona uko mtukufu wa juu unamweka karibu kabisa, unamvuta karibu. Basi anasema hivyo Sayyidina Umar, eh? Anasema katika alikuja nayo Mtume sana kuna habari za kukatana watu. Jamaa anasema hakuna habari hiyo. Qala, akasema fa innaha qad asbahat fikum fashia, jambo baya limepambaukiwa kwenu. Thumma qara fahal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Aya hiyo, kila mmoja akitazama tena Qur'ani, nini maana yake fahal asaytum? Imo ndani ya suratu Muhammad, mtu akienda tena. Thumma qala, kisha akasema wa ay qati'atin aqta'u min an tubaa umri'in minkum, na kukatwa gani huko kulioje kukatwa gani kulioje kuliko kukatwa zaidi manake kuliko kuuzwa mtu mama wa mtu.
Mama akauzwa, mtoto akabaki mbali. Kuna hadithi nafikiri na Mtume sana mnasema Mwenyezi Mungu amlani mwenye kumfarikisha mama na mtoto wake. Kumbuka kuna hadithi kama hiyo. Man faraka al-umma wa waladaha. Hadithi juzi zimesomesha madrasa, lakini sijahifadhi ile matni. Mwenyezi Mungu amemlani Mtume sana. Akisema neno Mtume laana Allahu habari, lakini insha kama usema laana Allahu naihata wal mustami'ata, kwamba unaweza kuona kama ni habari kwamba Mwenyezi Mungu amemlani anayeomboleza mwenye kusikiliza, lakini hapana, huwa ni insha maana Mungu amlani anayeomboleza na mwenye kusikiliza. Basi na hiyo pia Mungu amlani anayefarikisha baina mama na mtoto wake. Yako mengi hayo. Yatokea mambo, habari hizi kubwa kwa kweli. Ukitaka kusema sasa hivi darasa itakwenda basi saa 6 usiku. Hapa kwa kwetu watu wanafarikishana, mtu mtoto wake wa nje, mama mama tu, mtoto wa nje au kichakani, hey, mama ni mama yake. Sasa anafarikishwa naye kwa kuficha aibu, anasibishwa na mtu mwingine, na baba tena ndo hakuna. Sasa yule mama kwa vile ni muungwana, hapatakiwi aibu kuingia, inafichwa ile habari. Lakini wapi bwana, haifichiki habari. Mambo haya yakitokea haifichiki, utastaajabu wewe, utastaajabu kweli kweli. Akifa mtu tu utapata habari hapo. Unajua alikufa leo huyu bwana ni fulani bwana, ni mamake ni fulani na babake si fulani. Si babake kama vipi, huyu ni wa nje, ananasibishwa na fulani ndio babake, sio huyo unamjua wewe. Basi ziko nyingi kweli hizi. Jambo la kawaida tu, waungwana wafanya mambo haya. Naudhu billahi min dhalik. Mwenyezi Mungu atuhifadhi majanga makubwa, anafarikisha mtu na mtoto wake. Mtoto anainuka mpaka akija kajua kafika balagha, ni kishakuwa mkubwa, pengine kishaoa. Anaambiwa si mamako fulani, wewe mamako ni fulani. Sasa huyo mama fulani moyo umempiga damu, tunasema nzito kuliko maji, au sio? Anamtaka sasa yule mtoto. Akaona kishakuwa watu wazima, akisasa mambo yatatulizana hapa, tumwagika mtama kwenye wengi. Wapi bwana? Mtoto anasema hapana. Wewe ni mamangu wewe? Siku zote ulikuwa wapi? Mamangu fulani. Sasa uchungu. Mama mzazi, mama mzazi. Moyo unamsokota kwamba mtoto hajamkubali, alafu na lile janga lilofanya makosa yale. Kwa inakuwa mtihani juu mtihani, naudhu billahi min dhalik. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Tuhifadhie watoto wetu. Mtoto wa kike akifanya balaa analeta aibu ndani ya ukoo mzima, anautia aibu. Ndio Mwenyezi Mungu akataa mambo haya, mambo ya zinaa na nini. Anatia aibu na kuwa ana raha watu tena, hawezi kutazamana na watu. Na kuna wengine kama jambo la kawaida, kila siku atateremsha mtoto kama na mume. Fahamu, eh? Na ile familia hata habari haina. Maarufu familia nyingine wa watoto wote wa nje. Ziko familia za maarufu. Kama jambo la kawaida tu. Sasa ikitokea majambo kama haya watu wakatana huku kuhusu mambo ya ummahati la auladi, basi pia na kwa mpango huu wachukua hadhari wanaofanya mchezo hii. Usimfarikishe mtoto na mama yake hata kama akatoka nje.
Kwa unavyozungumza shehe, tunaiona inapita machoni pale pale kwangu, tuyawache tu, hatari kubwa, hatari kubwa.
Basi tuache. Hatari kubwa.
Tafikiri umeyajua sasa.
Yapo bwana, kwani kuna siri? Kwa hivyo hii kuhusu ummahati la auladi, lakini watoto hata ikiwa nje wasifarikishwe na mama zao. Kosa kubwa, kosa kubwa, kosa kubwa lishafanyikana, alafu naongezeka na jingine. Haya kubwa, dua kusema nasalullah alafia. Hii dua kubwa hii. Majanga yote yakitokea, mtu akimwona kaonjwa, wewe muombe Mwenyezi Mungu asalullah alafia. Hii dua mshamili imekusanya duniani na akhera. Mwenyezi Mungu asikupe mitihani kama hiyo, isikuonyeshe. Dua kubwa, salullah alafia, muombeni Mwenyezi Mungu afya. Hadithi ya Mtume salama au maneno ya Sayyidina Ali, dua kubwa hiyo. Haya, kwa hivyo thumma qala ayu qati'atu aqta'u min an tubaa mri'in minkum, kuna kukata gani kuliko kukata zaidi, maana kuliko kumuuza mama wa mtu akabaki mtoto mbali, mama kana zake akachukuliwa huko. Kukata kulioje kumkata mtu na mwanawe, machungu anampata mama na mtoto anasikitika kumkosa mamake, lakini mama anaumia mara mbili zaidi. Anajua uchungu wa mtoto wake. Hata mtoto akiwa nje, Mtoto wake tu anarithiana pia. Mtoto nje pia mama anarithi mtoto, anamrithi mamake. Mama yake anakuwa ndio yule mama alikuwa ni mtoto wake, yule dume tu ndo alinasibishwa naye. Haya, waqad awsa Allahu lakum, anaendelea kusema Sayyidina Umar radhiallahu, Mwenyezi Mungu amekukunjulieni nyinyi. Qalu, akasema fasna ma badalaka, sema fanya lile kudhirikia. Ndio ile hadithi kule, hadithi ya Mtume ndio yeye ndio akasema yeye fasna ma badalaka, akasema hadithi ndio soma, si ndio? Wanasema nini? Istamtu biha ma badalahum, si ndio? Fasna ma badalaka. Fakataba ila al-afaq, akaandika maneno haya sasa, barua kupeleka katika pembizo za miji yote ya Kiislamu. Hakuna ruhusa kuuza umul aulad au kumtoa hiba au kurithiwa. Tupo alla tubaa ummu hurrin. Nasikia maneno hayo, asiuzwe mama wa mtoto aliye muungwana. Yule mama kazaa na bwana wake, kitoto kikizaliwa ni muungwana. Tupo ni muungwana yule, huwezi kumuuza. Kikuwa kaolewa na mtoto na mume mwingine, sio yule bwana, nafaka zao pale, wote wanakuwa ni watumwa, wote watumwa.
Anakuwa
Mama ni mtumwa, kija kazi na mtoto wake ni mtumwa pia.
sasa.
Sawa, akaolewa na muungwana, akaolewa na mtumwa. Sawa eh? Sawa, akaolewa na muungwana, akaolewa na mtumwa. Ndio maana mtumwa muungwana akikoma masharti kumua kijakazi, kama tulivyosema, sijui wengine mlikuwa hamuko kwamba huwezi kumua kijakazi bwana, mpaka masharti yapatikane kwamba huna mahari ya kumpa mwanamke muungwana, na ikiwa huna pengine huwezi kuvumilia, huwezi kuruka boma. Ilipokuwa itatokea haya moja katika haya mawili anaweza kazuka, basi ambao muoe kijakazi, lakini ujue utakachokipata katika watoto utaingia ndani ya utumwa. Mtoto wako atakuwa mtumwa mtoto. Sasa utaona mtoto wako anakwenda kwa bwana kutumika, wewe haki yako itakuwa finyu mno, mpaka usubiri kama itatokea riski aachwe huru. Haya, kaandika basi hiyo, fa inna qad alla tubaa umm hurrin fa innaha qati'atu wa innahu la yahillu. Kufanya hivyo ni kumkata mtu na mtoto wake, na si halali kufanya hivyo. Fahadha wanahu min al-athari, hizi zote athari zinatokana na maswahaba. Ukisikia athari zinatokana na sahaba, sawa. Wal hadithi, hadithi ndio soma hii, dalilu ni dalili ala anna al-amata, kwamba kijakazi idha waladat min sayyidiha, nasema maneno haya, akizaa kutoka kwa bwana wake, haruma bai'uha sawa'un kana alwaladu baqiyan au la, haramu kumuuza yule saa mtoto amebaki au hayupo. Sijui kakusudia nini hii baki ya mtoto yuko hai au baqiyan, nafikiri ni hivyo itakuwa. Wallahu a'lam. Wa ila hadha dhahaba aktharu al-ummati wadaa al-ijma' ala al-man'i, na kwa kauli kama hiyo kwamba umma wengi katika umma huu na wakadai al-ijma' ala al-mani man min baiha jama'atun, wadaa al-ijma'a, wakadai kwamba hii ni ijma'i. Usema ijma'i kwamba Waislamu karibu wote mkubaliane ijma'i, hakuna alioingia kati kupinga ijma'i. Alafu ala al-mani min baiha, kwamba ijma'i kwa kuzuia kumuuza mwanamke kijakazi ambaye alizaa na bwana wake. Wamekwenda wamesema kwamba wadaa faili wadaa ndio hiyo jamaatun, sawa eh? Wadaa lijmaa, wamedai ijma'i ala alman'i min baiha, juu ya kuzuia kumuuza mwanamke wa ummul waladi, jamaatun min almutaakhirina, jamaa wengi katika mutaakhirina, ulama walikuja mwisho. Wa afrada al-Hafidh Ibn Kathir, peke yake ampokesha huyu al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah alkalama, maneno ala hadhihi almas'ala, juu mas'ala haya, fi juz'in mufradi, kafanya risala mbali zu mufrad peke yake kuzungumza mas'ala haya. Qala, akasema watulakhasu li an Shafi'i fiha arba'atu aqwal, mfanywa mulkhas kutoka kwa Imam Shafi'i kauli nne. Wa fil mas'alati, na katika mas'ala min haythu hiya thamaniyat aqwal, na katika mas'ala mna kauli nane. Waqad dhahaba an-Nasiru wal-Imamiyya wa Daud ila jawazi bai'iha lima afada al-hadith al-ati. Na ulama wanavyo farikiana, wanavyohtalifiana. Huyu an-Nasir na Imamia, kuna dhehebu la Imamia Ni katika Ahlul Bait nafikiria wa Daudi na Imamu wa Daudi, Daudi Dhahiri, kwamba kwa nani ila jawazi meha, kwamba yajuzu kumuuza mwanamke huyo kijakazi waliozaa na bwana wake. Lima afada alhadithu ati, hakusema bure bure, kwa hadithi hii inakuja kwa inatoa faida hadithi hii iliyo mbele yetu baadaye tukimaliza. Sawa. Haya, sasa tusikilize fiqhul hadithi hii tuliyosoma hii. Fiqhul hadithi inasema annahyu an bei ummahati alawlad, nakataza kuuza mamama hawa wa watoto waliozaa na mabwana wao, wasiuzwe kwa sababu tawafarikisha watoto, ni waungwana. Sawa. Haya, annahyu an tawrithi ummul walad, nakataza pia kurithiwa ummul walad, harithiwi. Akifa said yule atakuwa huru. Wakad dhahaba lihadhaini al-amrayn, wamekwenda kwa mambo mawili haya, yani annahi anil bay wa tawrithi, aktharu ulama, wanazuoni wengi, hata nakala baadhi mutaakhirin, mpaka wamepokea baadhi ya ulama walikuja mwisho rahimahumullah, al-ijma' ala dhalika, kwamba ijma' huku kasema wadaa al-ijma', sio jamaatun, sio na subul salam. Hapa anasema hata naqala baadhi almutaakhirina alijma' ala dhalika, kwamba hii ni ijma'i, haiwezekani watu kumuuza kijakazi aliyezaa na bwana wake na ana mtoto yule, alafu kumfarikisha, haiwezekani. Wasayati tafsilu qawli fuqaha fi alhadith alati, bado itakuja upambanufu, kupambanua kwa kauli ya mafuqaha katika hadithi inakuja baada yake. Jawazu istimtai saidi bi amati, pia hadithi inajulisha inajuzu bwana kustarehe na kijakazi chake, haithu yuridu, namna atakayo mwenyewe, fahamu, wala hana zamu, yani kama zamu za wake. Kijakazi mmoja tunaweza kumshika huyo anaye alafu kamshika mwingine wala hawa wake hawa hawawezi kuingia kati wakampinga, fahamu. Kijakazi mwingine kijakazi kizuri kimempendeza kuliko hata hawa wake wote na mbali hawa wanaweza kusikiliza huko wakasema kijakazi kapendeza kuliko wake, kuliko wake anaweza kupendeza kijakazi mwingine vizuri. Mtume kazaa naye yule mada tukiptia
Ustadhi, yule si lazima amuoe pale wakati ameshammiliki kwamba ni kijazi zake, hakuna ulazima kwamba lazima afunge naye akidu
na lazima wako hata hakuna lazima, hakuna lazima.
wa kufunga akidu ndoa, kufanya ndoa, hakuna ulazima huo. Kile kitendo cha kumiliki ndio ishakuwa halali kwake.
Kisha fanya naye halali, lakini kuna kitu kinaitwa istibra, iko mbele huko, tutakuja kuisoma inshallah. Yoyote anayempata kijakazi hawezi kustarehe naye, sawa kamnunua, kateka, kapewa hiba, karithi, lazima patikane istibra. Au wewe una kijakazi unataka kumuozesha mtu yule anataka kuoa, lazima mwanamke afanye istibra ili pambanuke ile mimba itakayokuja pale, je, imetoka kwa bwana au itakuja kwa yule anayepewa yule kijakazi, sawa kwa kuoa, kwa kurithi, kwa kununua, kwa kupewa hiba. Umenifahamu bana?
Nishafahamu.
Haya. Tunaendelea. Jawazu istimtai sayyidi biamati haithu yuridu illa bimawani khasa, ila bimawani khasa, ila kwa kuna baadhi ya vizuizi hasa vimehusishwa, itamfanya kidogo azuilike asistarehe nayo. Viko vizuizi kama hivyo, jakazi chake mwenyewe si kama hivyo kushoka vipi utastarehe naye mke wa mtu sasa huko sasa, kijakazi changu mimi nataka kustarehe naye, haiwezekani hapo, umemuozesha mwenyewe. Wewe utaweza kumtumia tu, ukamtuma. Naona yule bwana mkewe sasa asubuhi atakuwa kibaruani huko, wewe usiku ndio arudi kwake kwa mumewe. Yule mume tena usiku hataki kustarehe naye, pengine kijakazi taabani kachoka, atakuwa na kazi mbili. Haya,
Na yule kule shekhe kama atamwacha
nani huyo
yule bwana, ikiwa atamwacha na ida imemalizika, yule
bwana yupi? Nani atakayemwacha?
Huyo aliozeshwa na Saidi.
aliowezesha,
Hebu nitajeni, mume kamwacha kijakazi au bwana kamwacha kijakazi?
yule mume kamwacha yule kijakazi aliyotaka kumuoa, sasa ida ishamalizika, je, yule sayidi bwana wake kama kawaida?
Barabara. Alafu atarudi kama kawaida, kama kawaida, hakuna kizuizi pale. Na watu watamani irudi tena hii. Iko mbele huko.
Inshallah.
Wakati wa Nabii Isa. Wengine wanasema Nabii Isa kishakufa, Waislamu. Sisi tunasema hajafa Nabii Isa. Bal rafahu Allahu ilayhi.
Ndio.
Mwenyezi Mungu anatuambia bal rafahu Allahu ilayhi, Mwenyezi Mungu kampeleka, kamuinua, kampeleka kwake.
Ile kwake tena wapi? Sitaki kujua wapi. Watu wanasema amekufa bwana, tena wanatoa ushahidi ndani ya Qur'an. Hatari kubwa hiyo. Haya, siacha. Tahriru umm alwaladi wa itquha baada mauti sayyidiha. Pia hadithi hii inatujulisha kuwa huru mwanamke ummul waladi na kuachika huru baada ya kufa bwana wake, anakuwa ni muungwana kwa vile kazana bwana wake, sawa eh? Tumemaliza hadithi na fiqh alhadith. Wa Jabir bin Abdullah al-Ansari radiyallahu anhuma, sahaba huyu na babake bwana mkubwa huyu, qala, amesema radiyallahu anhu, kunna nabi'u sarariyana, tulikuwa tunauza vijakazi vyetu suria, wale wanawake wale tulikuwa tumezaa nao, sawa. Ummahati alawladi, kama nafasiri sasa, ummahati alawladi, sawa eh? Mama hao watoto tuliozaa nao vijakazi hao tulikuwa tunauza. Wa nabii sallallahu alaihi wasallam, na fil hali mtume wa Mwenyezi Mungu, wa nabii na fil hali mtukufu daraja sallallahu alaihi wasallam, hayyun, yuko hai. Hii inaitwa nini? Takariri. Katika hadithi kuna qaul, kuna fi'l na taqariri. Na taqariri ima bilfi'l ima bilqaul. Sasa hii bilfi'l anauza vijakazi vyao alozaa nao na mtume kwa hai analiona analisikia. La yara bidhalika basan, wala alikuwa haoni ile kwamba ni kama ni makosa, ni ubaya, kama ni dhambi. Pia imefasiriwa.
Naam.
Mfahamu eh? La yara bidhalika basan ay harajan, kama ni kosa au ithman au madhambi, kafasiri mutaibana. Tupo.
Kweli.
Rawahu an-Nasa'i wa Ibn Majah wa Daraqutni, wamepokea watatu hao rahimahumullah. Wa sahahahu Ibn Hibban, Ibn Hibban amefanya hadithi sahihi rahimahullah. Wa Jabir radiyallahu anhu, wa Jabir bin Abdullah al-Ansari, yana mabaki masahaba radiyallahu anhuma, qala, amesema kunna, tulikuwa nabiu sarariyana, tunauza vijakazi vyetu masuria wetu tuliozaa nao, ndio suria eh? Mtu aliozaa naye kijakazi wengi sarari mmoja suria suria ummahati alawladi, mamama wa watoto. Wanabiu, na fil hali mtume sallallahu alaihi wasallam hayyun, yuko hai, la yara bidhalika basan, haoni ile kwamba kuna ubaya au kuna madhambi. Rawahu Nasai ibn Majah wa Daraqutni sawa Ibn Hibban rahimahullah. Wa akhrajahu Ahmad wa Shafi'i wal Bayhaqi wa Abu Daud wal Hakim, wote hao rahimahumullah. Wa zada Imam Hakim akazidisha katika riwaya yake fi zamani Abi Bakar wa fihi, na ndani yake, ndani ya riwaya iliyozidi hiyo kwamba mpaka kwenye zama za Sayyidina Bakar pia ukifanya hivi hivi wakiwauza ummul auladi eh? No? Falamma kana Umar, alipokuja Sayyidina Umar, nahana, alitukataza, fantahaina, tukakoma, tukawacha kufanya hivyo. Tupo eh?
Ndiyo.
Tazama hadithi na nguvu hii. Haina malakini hii, haina vumbi hadithi hii. Ile kidogo mwanzo kuna hivi kuna hivi. Hii safi. Warau al-Hakim min hadith Abi Sa'id wa isnadu dhaif. Haya.
Na ustadhi, kidogo suala hapo.
Naam.
Suala hapo. Hadithi hii inapokuwa unatoa ushahidi kwamba wakati huo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa wanakatazwa kwamba wasiuze mama mtoto. Sasa hii hadithi ya nyuma hii Jabir, hii ambayo tuna hii tuna kwenye tulionayo.
Ipi? Hii tuliotoka nayo nyuma ya mwanzo tulionayo hii haikatazi. Hii haikatazi mpaka wakati wa Sayyidina Umar, Sayyidina Umar kakataza.
Hii ndio nakusudia hivyo kwamba hii haikatazi, lakini hapa wakati wa Sidna Umar ilikuwa inakataza. Ilikuwa inakataza, Sidna Umar kakataza.
Sayyidina Umar amekataza.
Sasa huoni hapa pana kupingana katika Sidna Umar na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati ambapo yeye alikuwa analiona ile jambo linatendeka, yupo na hakulikataza.
Na wale baada ya kukataza na wao pia wakamkubali.
Na pia akamkubali. Kwa nini hivyo?
Uone na wewe pia kwamba kuna uzito hapo nyingine.
Mtume ndio nilipoona huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye kakataza. Sidna Umar
Sikiliza bwana, Sayyidina Umar huyu ana mtizamo ambao ni mwanachuoni, hakuweka khalifa tu bure bure. Sio sasa hivi amiri wanakwenda kwenye tablighi, huyu amiri huyu alikuwa mwanachuoni, si khalifa tu bure bure. Hawa makhulafa wote waliokaa hawa, kila mmoja alikuwa na ilmu kuondosha zile fitna za baadhi ya madhehebu wanataka kuleta mambo yao katika uchaguzi wa makhalifa. Huyu Sayyidina Umar alikuwa na elimu nyingi, Sayyidina Abubakar alikuwa na elimu nyingi, na kila mmoja aliyokaa kwenye nafasi yake alikuwa anastahili akae.
Naam.
Unafahamu eh? Senda huko alafu senda huko. Sasa Sayyidina Umar ili muone hivyo. Tazama ile ndani ya Qur'ani kuhusu mambo ya sadakati zile. Sadakati zile, wa inna masadaqatu lil fuqara wal masakin mpaka mwisho. Ndani yake wako nani wale wal muallafatu qulubuhum. Akasema nyinyi bwana sasa hivi hakuna haja kuwapa hawa. Yeye tafsiri yake akasema tulikuwa tunawapa pale sisi tulikuwa madhaifu. Aya ya Mwenyezi Mungu bwana. Hapa kidogo afadhali hadithi ya Mtume. Aya ya Mwenyezi Mungu. Sema pale kwa sisi madhaifu bwana. Tunakupeni kwa sababu sisi kwa madhaifu. Sasa hivi hatuna haja kabisa kuwapa. Sababu tuna nguvu, akitaka aloingia ndani ya Uislamu atabaki, akitaka kutoka yale zao. Sasa hivi sisi tuna nguvu Uislamu. Hii nzito zaidi hii kuhusu aya hii. Mwenyezi Mungu anasema wapewe, yeye anasema sisi sasa hivi hatuna haja kukupeni. Uislamu una nguvu sasa hivi. Utasema vipi? Tarudi kwenye maneno ya Mtume sallam, alhaqu ma Umar. Haki iko pamoja na Umar. Sio Umar ma alhaqi. Alhaqu ma Umar, ile haki inamfuata Umar anapokwenda yeye ndio yeye. Alhaqu ma haithu ma dara. Yeye anapokwenda ile haki kwa nyuma yake. Radhiyallahu anhu. Unafahamu eh? Kwa hivyo huyu ni mtu mkubwa bwana. Kwa hivyo na wale kimya wamenyamaza. Basi si kazi yako mengi tu. Sayyidina Umar akafanya watu kimya kuhusu tarawehe, kuhusu nyumba, mishahara. Mbona mishahara mpe kelele, napa mishahara, msitupe mishahara. Mkataa pia. Kapanga mishahara, mtu wa kwanza ni yeye panga mishahara. Nyumba za wageni, barua za posta kupelekwa huko, kupelekwa huko, ni yeye. Utakuta mtu ana sera. Haya. Ni hadithi naam. Naiwacha humu ndani ya hii subul, naingia huku. Anasema hadithi hii, anasema almaana alijmali hadha alhadithu aslun, hii hadithi ni asli, anna fila sahaba fi zamanihi sallallahu alayhi wasallam aslun wa hujja. Mafahamu kwamba kitendo cha sahaba katika zama za Mtume sallam ni asli na ni hujja, natumiwa nafanya kazi, yu'tamadu alaiha, hutegemewa. Idh kwani anna nabii sallam, hakika Mtume sallam kana alwahyu yatlauhu ala ahwali ashabi, wahyi ulikuwa unamzukia yeye, unamchomozea juu ya hali za masahaba. Kama kuna kitu hakifai basi atasema tu, inakuwaje anyamaze kimya tu Mtume sallam, jambo lifanyike. Kama kuna kitu basi Mwenyezi Mungu atateremsha wahi tu. Hapo wanasema wanauza watu wao na wewe watazame tu na umezaa nao. Hapana, wazuie bwana, waambie kusi hizo bei, kila mmoja mchukue kazi yake ambaye amezaa naye. Mtume kanyamaza kimya. Kwa hivyo imekuwa na nguvu. Kana alwahyu yatlauhu ala ahwali ashabi fayafahamuna haythu la yuraddu alaihim nahyu au lam haythu la yaridu alaihim nahyu, wakawa wanafahamu kwa namna ambayo haikuja kwao kukatazwa, kajua basi huu muamala uko sahihi, sawa eh? Ndio maana huyo akaja akaeleza huyu sahaba fayafahamuna, kwa wanafahamu haithu, kwa namna ambayo la yaridu alaihim nahyun, haiji kwao kukatazwa, an fili, kutokana na kitendo chao annahu qad aqarra fi shari'ati, hakika kwamba Mtume kathibitisha ile ndani ya sheria. Inawezekana mtu kumuuza suria wake alizaa naye wala kuna tabu na bei ka sahihi, sawa. Wakadhalika hivyo hivyo raa Jabir huna, ameona Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiallahu anhu hapa an yabia annabiahum, kama kule kuuza kwao li ummahati al-auladi, kwa uza mama wa watoto vijakazi waliozaa nao fi hayatihi sallallahu alaihi wasallam, katika uhai wake Mtume sallam, duna nahi sallam, pasina kukataza kwake Mtume sallam lahum, kuwakataza wao an dhalika hilo. Ameona nini? Dalilu jawazi, kwamba dalili yajuzu kuuza ummahati al-aulad. Jabir ibn Abdullah radhiallahu anhu. Faidatun, hii ni faida. Waqaa fi riwayat al-Hakim li hadha al-hadith fi akhirih, imetuka katika riwaya ya Imam al-Hakim rahimahullah katika hadithi hii fi akhiri, mwishoni mwa riwaya, katika mwisho hadithi. Falamma kana Umar, Alipokuwa Sayyidina Umar nahana, alitukataza, fantahaina, tukakoma, tukawacha sisi kufanya hivyo, kuwauza ummahati tuliozaa nao, ummahati auladi. Lakini bwana Jabir anasema wakati wa Mtume ilikuwa inafanyika hivyo. Kwa hivyo inajuzu akipenya mtu akasema ah, maana huyu katukataza hivi, lakini akipata upenyo akauza mtu vipi? Kwa hoja kama hivyo ndio hivyo anasema kwamba vipi, kwamba wakadhalika raa Jabir, ameona Jabir huna hapa anna bai'ahum li ummahati al-auladi fi hayati sallallahu alaihi wasallam duna nahi sallallahu alaihi wasallam lahum an dhalika dalilu jawazi dalili. Lakini ikishakuja kama hivi basi خلاص kisha kufuli hapa sasa Umar hawezi tena mtu kukoroga tena, sema oh, mtume alifanya hivi nani, ah, kukoroga. Akitaka mtu kichwa mchunga mwenyewe atafanya tu basi. Mangapi mengine Mtume kataza, kuna watu wamewacha, sio sahaba kama muta kakataza Mtume sana muta, kama Mtume sana Ali Khaibar kule kataza Mtume sana kwamba kataza Mtume sana kulale punda mjini, kakataza mambo ya kuoa muta kwa muda. Muta ni kumuoa mwanamke kwa muda, maana kipindi niko hapa mimi wiki mbili hizi nitakuwa na wewe, kimaliza basi tunaachana. Toka mwanzo ile ndoa haikusihi. Sasa kuna watu wanajawizisha ndoa inafaa. Madhehebu yote manne yamekataa yale sunna jamaa, isipokuwa Zaidia na Mawahabi. Zaidia na Zaidia sidhani kama ule Imamu Zaidi mwenyewe, Imamu Zaidi katika Ahlul Bait, sidhani kama yeye mwenyewe amelikubali jambo hili. Imetunga risala maalum, hakuna kukubalika ndoa hii. Wanaifanya watu mpaka leo wanapatiliza. Na aliyokataza ni Mtume sallam. Haya, fiqhu alhadithi, hadithi hii fiqh yake inatufahamisha fi'lu sahaba fi hayati sallama huja, kitendo cha sahaba katika uhai wake Mtume sallam ni huja. Idha lam yasdur anhu sallallahu alaihi wasallam inkaru lidhalika, ikiwa haijazukia kwake Mtume sallam kukanusha hilo, kuchukia au kukataza, yakataza Mtume sallam. Kwa hivyo inaonyesha ni hoja, inaweza kaendelea. Jabir kasema hivyo, lakini Sayyidina Umar kwa vile kufanya hivyo watu wamenyamaza kimya. Jawazu bai ummahati al-auladi, pia fiqh hadithi yafahamisha najuzu kuuza ummahati al-auladi. Wa hadha biaksi al-hadithi al-madhi, kinyume na hadithi iliyopita. Waqad dhahaba limani al-bay kama qala Umar radhiallahu anhu jumhur ulama. Kwa hivyo kuna khilafu ya masala, fahamu kwamba amekwenda kuzuia kufanya bei kama alivyosema Sayyidina Umar radhiallahu anhu jumhur ulama, jumhuri ya ulama. Wahaka Ibn Qudama ijma' sahaba ala dhalik. Ibn Qudama rahimahullah anasema hii ni ijma' ya masahaba. Sasa kama alivyokataza Umar na masahaba yote ijma' amepitisha hii, basi haifai kuuza. Sawa. Wala yuqdahu fi naqli hadha al-ijma', wala hapatiwi kombo. Mtu akataka kutia nini ila usema haiwezekani, hapatiwi kombo. Hivi fi naqli hadha al-ijma', katika kupokewa na hii ijma' hii, ma jaa, yale yalokuja an Ali wa Ibn Abbas, kutokana na Sayyidina Ali na Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiallahu anhum, wa Ibn Zubairi na huyu Abdullah bin Zubairi radhiallahu anhum, min aljawazi, kwamba inajuzu, ni annahu ruya anhum, kwa sababu ipokewa kwao aidha vile vile arrujuu an dhalika, walijawizisha kisha wakarudi wakasema hapana, ala kumbe kasema hivyo Umar, basi natuzuie. Sawa. Sasa hii ndo hatari. Sasa mtu kasema kitu alafu hujui kama karejea na ile kauli yake. Hii hatari kwa kweli. Mtu alafu akashikilia kauli moja tu. Wa amma mimman ajaza al-bai'a an-Nasir wal-Baqir was-Sadiq. Hai. Ama katika waliojawizisha kuuza ni an-Nasir wal-Baqir na Sadiq, si wote ahli bait hawa. Al-Baqir Muhammad al-Baqir maarufu, As-Sadiq Jafar as-Sadiq mtoto wake Jafar as-Sadiq bin Muhammad al-Baqir huyo bait. An-Nasir huyu si Nasir gani? Naisha pia katika ahli bait. Wal-Imamia mwana wote hao, wal-Muzani min ash-Shafi'iyya wa Daud adh-Dhahiri wa Qatada, hao ndio katika waliojawizisha. Unaweza kumuuza umul waladi, sawa. Ama mimman ajaza al-bay' an-Nasir wal-Baqir wal-Sadiq wal-Imamiyya wal-Muzani min ash-Shafi'iyya, mwanachuoni mkubwa, wa Daud adh-Dhahiri wa Qatada. Qatada mmoja katika mufassirina radiyallahu anhum.
Tumekwisha hapo fiqh hadith, na sisi tufikia hapo hapo nafikiri. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu.